Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Nikukiwiriza abandi ku kivi ugenda ubavugavuga, ariko amakosa yawe wewe yoyo urayafukafuka. Mu gatondo urasemerera, ku mugoroba ugasemerera, umwanya wose urasemerera, ugenda ubavugavuga. Amaso yawe abona ingorane z'abandi gusa, ariko ibibazo byawe wewe byose urabifukafuka. Amaso yawe abona ingorane z'abandi gusa, ariko amakosa yawe mugenzi wanje yoyo urayafukafuka.
Uzogeza ryari wewe kuba umunyarusaku? Uzogeza ryari wewe kandi wama mw'ishengero? Uzogeza ryari wewe kuvugavuga abandi? Uzogeza ryari wewe? Raba ukebuke. Uzogeza ryari wewe kuba umunyarusaku? Uzogeza ryari wewe kandi wama mw'ishengero? Uzogeza ryari wewe kuvugavuga abandi? Uzogeza ryari wewe? Raba ukebuke.
Ijambo ry'Imana rivuga tibanza witosore wewe mu kutosora abandi, banza witosore. Ni kukubona akabango kari mu jisho ry'uwundi, ariko ntubona akabango kari mu jisho ryawe. Ni kukubarira uwundi atizana ngo utosore, ariko inkingi iri mu jisho ryawe yoyo ntuyitosore. Mu gatondo urasemerera, ku mugoroba ugasemerera, umwanya wose urasemerera, ugenda ubavugavuga. Mu gatondo urasemerera, ku mugoroba ugasemerera, umwanya wose urasemerera, ugenda ubavugavuga.
Uzogeza ryari wewe kuba umunyarusaku? Uzogeza ryari wewe kandi wama mw'ishengero? Uzogeza ryari wewe kuvugavuga abandi? Uzogeza ryari wewe? Raba ukebuke. Uzogeza ryari wewe kuba umunyarusaku? Uzogeza ryari wewe kandi wama mw'ishengero? Uzogeza ryari wewe kuvugavuga abandi? Uzogeza ryari wewe? Raba ukebuke.
Twikorere umusaraba tumukurikire Yesu, turekane n'isakuzi sakuza zigasambura. Twikorere umusaraba tumukurikire Yesu, turekane n'isakuzi sakuza zigasambura.
Haleluya, ngome imara, wote wamelikimbilia wakawa salama. Oh, wa baba wamelikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu sema ni ngome. O jina wote wamelikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu, haleluya, ngome imara, wote wamelikimbilia wakawa salama. Amen.
Amen.
Ya. Nilikuwa nasema
Naza koloba
kichwa cha neno la leo ni ufunuo, révélation kwa Kifaransa, revelation kwa Kiingereza, ufunuo kwa Kiswahili.
moto ya liloba ya elelo révélation. Révélation. Emoniseli. Emoniseli.
Amen. Katika kitabu cha Biblia tuna kitabu kinaitwa Ufunuo, na ndio kitabu cha mwisho na ni Ufunuo wa Yohana.
Na Bible toza na livre elobi
Wanaposema kwamba ni kitabu cha ufunuo, maana yake ufunuo hata kwenye lugha ya Kiswahili ufunuo inamaanisha nini?
Révélation ya Jean, soki balobi eza livre ya emoniseli, elakisi nini?
Ufunuo ina maana ni kitu kimefunikwa, lakini kile kitu kikafunuliwa.
Elakisi nini? Eza eloko bazipi yango, siko eloko wana bafonoli yango, soki bafiniki ezomonana te, ezobombana, eza secret.
Maana yake kama wamekifunika hakionekane, kinafichwa au ni siri. Sasa ufunuo unapokuja unakifunua, kinakuwa hadharani, hakuna siri tena.
Soki emoniseli eye, emonisi yango ekomi polele, secret eza lisusu te.
Amen. Yohana alipofunuliwa ameyaona yale mambo ambayo yamejificha.
Ntango Jean azwaki emoniseli, amonaki makambo ezobombana,
Roho wa Mungu akayaweka hadharani mbele ya macho yake hivi.
Molimo Mosantu atiki yango polele na miso na ye.
Yohana akayaona, akaona mambo yenye yatakuja nyuma ya miaka 2000.
Jean amoni yango, amoni makambo ekoya après 200 ans.
Yohana akayaona na macho.
Jean amoni yango na miso.
Hiyo ndio maana ya ufunuo.
Nde ntina emoniseli.
Ufunuo unakupatia, unakufungua macho, unabaki unasema kumbe ndio hivyo, unashangaa.
Emoniseli efungolaka miso. Sikoyo ozoloba eza boye.
Amen. Sasa leo tuna kichwa cha neno kina ni ufunuo.
Sikoyo lelo eza emoniseli.
Yaani kwa lugha nyingine ya Kiswahili wanasema kuyaanika.
Na lokota Swahili balobi soki
Unajua mtu akianika nguo anazianika nje kwenye jua.
otandi
Sasa tutaanika mambo yaliyofichwa leo ili yakuwe hadharani, watu wayaone.
bilamba na moi eza polele.
Amen.
Sikoyo lelo eza kotia makambo libanda.
Uko tayari kuyaona na kuyajua? Amen. Sasa leo tuna ufunuo.
Lelo toza na emoniseli,
Kwa kweli hatutakosa na kusoma kitabu cha Ufunuo. Amen. Lakini kabla ya kusoma kitabu cha Ufunuo, ufunuo huyu wa Yohana,
tokotanga na avant totanga na livre ya emoniseli
tuanzie ili tuelewe vizuri.
po to comprendre malamu.
Tuanzie katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12.
Totanga na Ephésiens
Tutaenda haraka lakini polepole ili kila mtu aelewe, asikie, abarikiwe.
6.
Amen.
Amen.
Na wale wanatusikiliza kwenye YouTube tunawakaribisha katika ibada hii na mahubiri haya.
Na bao bayozoyoka biso na YouTube, toyambi bino na kombo na Yesu boyo.
Mungu awe pamoja nasi. Amen. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 kinasema, panasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Ephésiens 6:12. Quand nous avons pas à lutter contre la chair et le sang, Mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes.
Kushindana tunashindana, na huku kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Mamlaka maana yake nguvu, ufalme na mamlaka, nguvu juu ya wakuu wa giza hii. Hapa tupo kuna giza
Awa esika tozali molili ezali
kwenye kiroho, sione tumewasha mataa, kuna giza.
na molimo eza molili.
Sasa wakuu wafalme, wakuu wa hii giza, wafalme wana mamlaka, na Biblia inaendelea inasema, na juu ya majeshi ya pepo.
Bakonzi ya mboka oyo baza na makoki.
Huo ufalme wa giza na una majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amen.
Amen.
Kuna jeshi kubwa na linatuwinda sisi.
Eza na basoda ya makasi bazobundisa biso
Na Biblia inasema katika ulimwengu wa nini? Wa roho.
na kati ya
Amen.
mokili ya molimo.
Hapo hapo tuendelee, tusome kitabu cha Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10
Daniel 10.
mstari wa 12. Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikilizwa, yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Amen. Huyu ni malaika amekuja kwa Danieli, akamwambia Danieli, kuanzia ile siku umeomba, maneno yako, ombi lako, hitaji lako limelisikilizwa, na mimi nimetumwa na Mungu, nimekuja kujibu hitaji lako.
Oyo eza ange aye epai ya Daniel. Depuis mokolo wana obondela, mabondeli na yo nayokaki yango. Nga mpe natindami na Nzambe koya korépondre na problème na yo.
Amen. 13 panasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyu Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Amen.
Amen.
Unajua malaika hawa wanajeshi wa kimwili wa damu na nyama hawawezi kumsimamisha.
Oyebi ange oyo basoda nzoto bakoki kotelemisa ye te.
Malaika ni roho. Sasa Danieli alipokuwa anaomba, akaja malaika akatumwa alete majibu ya maombi ya Danieli.
Ntango Daniel aza kobondela,
Sasa Danieli, malaika eti wale wajeshi
batindi ange aye kopesa réponse Daniel. Siko ange, siko basoda wana
wa ule ufalme tunapigana nao wakamsimamisha
ya bokonzi oyo tozobunda nango batelemisi ye
siku 21, 21 jours,
na 21 jours bazotelemisa ye.
21 days. Malaika sio binadamu, malaika.
Mwa angelu bazotelemisa ye 21 bokonzi wana
Ule ufalme wakamkamata, wakamwambia haupite hapa, hauende kwa Danieli.
bazwi ye, bayebisi okoleka awa te, okokende na Daniel epai ya Daniel te.
Mtu ameomba, Danieli ameomba, akaomba na akajibiwa mbinguni, na malaika wakamupa oda, wakamwambia peleka jibu kwa Danieli, ameomba hiki.
Moto azobondela, azobondela, abondeli na azwi eyano epai ya Nzambe. Angelu batindi ye réponse ya Daniel.
Kuliko ajibiwe, akawa anasubiri siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mpaka siku 21
Au lieu azwa réponse, azozela premier jour, deuxième jour, troisième jour, ti 21 jours
akapigwa, akapigana na wajeshi wa huko.
azobunda kuna na bitumba na basoda.
Sema Mungu tusaidie.
Nzambe asunga biso.
Basi malaika akabahatika sijui kupiga simu huko mbinguni,
Soki angelo chance
au Danieli sijui akaendelea kuomba Mungu, akasema Mungu, Nina shida. Kumbe Mungu yeye anajua ameshatuma jibu.
Ou bien Daniel akobaki kobondela Nzambe, Nzambe, me Nzambe ayebi ke asi ayanoli.
Mungu ndo kuona kumbe Danieli bado hajajibiwa na malaika tumetuma bado hajarudia.
Sikoyo na angelu totindaki ye nano azongi te.
Mungu akamwamuru malaika wa vita Gabrieli, akaona kuna vita, akatuma malaika Gabrieli aende kusaidia vita malaika wa kwanza.
Nzambe apesi ye lisusu oda mosusu, malaika oh, ange ya bitumba Gabriel amoni bitumba eza kuna na se, atindi ange Mikael akende kosunga bitumba oyo angelu ya liboso. Tata,
Alipofika sasa malaika Gabrieli ndo akapigana ule malaika wa kwanza, akaweza kutoka pale akapeleka ujumbe kwa Daniel na akaanza kumhadisia,
ntango angelu ya Gabriel Mikael akomaki, o ange mosusu azwi sikoyo makasi ya kobima wana koya na réponse.
ndugu yangu, tangia ile siku wewe umeomba
Depuis mokolo wana obanda kobondela, ozwaka eyano, na ye kopesa eyano na yo, me kuna likolo
umejibiwa na nikaja kuleta majibu yako, lakini huko wale wajeshi, ule ufalme wa Wajemi wakanikatalia, wakanizuia.
basoda kuna oyo bokonzi wana kuna likolo bapekisi ngai.
Amen.
Amen.
Tunapigana na vita zetu si vita za watu wa damu na nyama, lakini kwenye mambo ulimwengu wa kiroho tuna vita.
Tozobunda na bitumba oyo eza ya bato na misuni te, me na molimo toza na bitumba.
Amen. Vita ipo kwa sababu hata Yesu Kristu amejaribiwa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa 4, kitabu cha Mathayo sura ya 4 hata ukianzia mstari wa kwanza ukishuka ndo utaona kwamba Yesu amejaribiwa mara hizi mara tatu.
Bitumba ezali mpo Yesu mpe azwaka komekama. Matthieu 4:1. Okotanga wana okomona Yesu azwaka komekama 4 3 fois.
Yesu alikuwa anaomba, ameomba akafanya na mafungo
Yesu azalaka kobondela mpe azokanga
siku ngapi?
40 jours.
40 jours, siku 40.
Azobondela 40 jours sa kolia, sa komela.
Seki, hanywe maji, hale chakula saa 10 au jioni au alfajiri. Seki 40 jours.
40 jours azobondela.
Na ni mwana wa Mungu.
Aza mwana na Nzambe.
Alipomaliza maombi, shetani alikuwa anamsubiri, anasema maliza tukuone.
Ntango asilisaki mabondeli, Satana azala kozela ye, azoyebisa ye: silisa tomona yo.
Nataka mnifuate hapo vizuri, kwa sababu nimeshaambia mtu hii inaweza kawa ni tatizo moja ya Wakristo, tusijibiwe na tunafunga, kwa sababu
Nalingi bolanda nga malamu. Oh, ekozala mpasi na bakristo mpo toki kokanga mpe tozwi eyano te.
mtu ambaye hafanyi hayo maombi hana shida na shetani.
Moto oyo motu
Lakini ukianzisha mafungo wewe unaanzisha vita na shetani. Shetani anakuchunga na kusubiri.
soki obandi mabondeli, obandi bitumba na Satana.
Shetani hakumuogopa Mungu, aogope hizo siku zote amefanya na mafungo.
Ah, Satana abangaka ata Nzambe abangaki eloko te.
Akamwambia simama hapo hapo, unamaliza mafungo, najua una njaa, tusidanganyane, semesha ukweli, na wewe uko mwana wa Mungu, omba haya mawe yageuke mikate ule.
Telema wana wana, osilisi mabondeli, nayebi ke oza na nzala, oza mwana na Nzambe. Ah, bondela mpona mabanga oyo ebongola mikate olia.
Amen. Eti Mungu Yesu amemuwezesha kwa neno, akamwambia inaandikwa.
Ah, Yesu akokaki ye na liloba, ayebisaka ye ekomami.
Amen. Na ndo hapo nataka kuwaomba muzidi kujifunza neno.
Nde yango nalingi nasenga nde yango koba komila kotanga liloba.
Yesu hakumwambia shetani, ewe na shetani hauna hata haya, mimi natoka mafungo ya 40 jours unanijaribu.
Yesu ayebisaka ye te, elobi yo oza na soni te, nabimi na prière ya 40 jours, ozokomeka ngai.
Hata Yesu amenyamaza, hakumwambia nilikuwa naomba, lakini akamwambia neno inaandikwa.
Yesu mpe afanda kimia, me ayanoli ye na ekomami.
Kwa hiyo tuzidi kuomba.
Tokoba kobondela.
Eti shetani
Satana amemi ye,
akampeleka juu ya mnara wa hekalu, akamwambia
amemi ye likolo na église, ayebisi ekomami, kweya, kweya na se.
imeandikwa, anguka, inaandikwa. Shetani anajua neno la Mungu, akaliongea akamwambia Yesu, inaandikwa eti atakulinda na wamalaika wake, hata utaangukia kwenye mikono ya wamalaika, hautakuwa kitu.
Satana mpe ayebi Bible, Akobatela yo na baangelu na yo, ata okokweya akobatela yo.
Yesu akamwambia shetani, inaandikwa.
Oh, Yesu ayebisi ye ekomami.
Akamjibu tena kwa neno, hakumwambia yeye bwana, wewe unajua mimi nilikuwa naomba, hauniogope 40 jours.
Ayebisaki ete yo naza kobondela, obangi ngai te.
Akamwambia neno, akamwambia inaandikwa.
Ayebisi ye ekomami.
Amen. Usimjaribu mwana wa Mungu.
Oh, meka mwana na Nzambe te.
Eti shetani akamupeleka.
Satana
Akapeleka nani? Yesu.
Amemi Yesu.
Sasa kama shetani anapeleka Yesu, anashindwa kukupeleka wewe? Anaweza akakupeleka usipojitia ndani ya Mungu vizuri vizuri, ukasimama kabisa.
Satana soki amemaki Yesu, sikoyo yo mutu akobanga yo.
Akapeleka Yesu, akampeleka eti kwenye mlima mkubwa mrefu mno.
Amemaki Yesu, amemi ye na ngomba molai.
Alipomupeleka kule, eti akamuonyesha kwa ule mlima, akamuonyesha eti angalia kule kote kuna mali za dunia,
Ntango amemaki ye kuna, alakisi ye, atala kuna nyonso bozwi ya mokili.
zile mali zote unaziona, ukianguka saa hii na kunipigia magoti na kuniabudu mimi, hizi zote zinakuwa zako.
Soki ogumbemeli ngai, ogumbemeli ngai na kogumbamela ngai, oyo nyonso ekomi ya yo.
Eti Yesu akamkemea.
Yesu apamelaka ye.
Amen.
Amen.
Je, umeshawahi kujifikiria huyo mlima ambapo unaweza kusimama ukaziona mali zote za dunia?
Yo okanisi ke okoki kotelema na ngomba oyo okoki komona richesse nyonso ya mokili?
Ni mlima gani na uko wapi huo mlima
Eza ngomba nini wana?
ambapo unaweza ukaona vitu vizuri vyote vya dunia?
Ozomona biloko nyonso ya mokili oyo wana oyo eza ngomba ndenge nini?
Ni mlima gani na mlima huyo uko wapi? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Basi Yesu akashinda hiyo vita, akatoka pale.
Yesu alongi bitumba wana.
Shetani, wajeshi wa Uajemi, wale wajeshi mapepo
O bademo wana ya Perse
hawakusimamia pale, wakaendelea kumuwinda mpaka ikafika siku wametumikisha pesa.
batelemaki lisusu, bakei ti ekomaki
Kichwa cha neno kinasema ufunuo.
mokolo basalelaki mbongo.
Tunafunua haya mambo. Yesu akauzishwa kwa pesa.
Yesu bateki ye na mbongo.
Yuda akaingia kwenye dili ya kuuzisha Yesu.
Jude akomi ti na programme ya koteka Yesu.
Kweli ule ufalme ulipotumikisha pesa
Ntango bokonzi wana esaleli mbongo,
wakafaulu.
baresir
Yesu akakamatwa akasulubiwa.
Yesu bazwi ye, babeti ye na ekulusu.
Walipoona kwamba pesa zinaweza, hawakuishia pale.
Ntango bamonaki mbongo ekoki, basukeli wana te.
Eti Yesu siku ya tatu kama vile alikuwa amesema akafufuka.
Ntango troisième jour ekomaki, Yesu asekwaki.
Alipofufuka wakaenda wakakutana, malaika akawaambia ameshafufuka kama jinsi alikuwa amewaambia.
Bakei. Asi asekwi ndenge azalaki koloba.
Eti majeshi walikuwa wanachunga kaburi ya Yesu.
O basoda baza kobatela tombeau ya Yesu.
Walipoenda mjini wakaonana na wazee, wakaambia amefufuka. Wakasema, we msituletee shida, msiseme kwamba amefufuka, nyamaza, tutawapatia pesa,
Balobi boye, boloba te ke asekwaki, boloba te, tokopesa bino mbongo,
museme kwamba mumesinzia.
boloba te bolalaki.
Wanafunzi wa Yesu wakakuja wakaiba Yesu.
Bayekoli ya Yesu bayaki, baye koyiba Yesu.
Eti wakafanya vile vile baada ya kupewa nini? Pesa.
Basalaki wana après kopesa bango mbongo.
Mpaka leo kuna watu wanajua kwamba Yesu hakufufuka kwa sababu ya jinsi wamepanga.
Ti lelo eza na bato bayebi ke Yesu asekwa te. Mpo na nde nini bazwa programme ya
Kupitia pesa unaweza wewe ukapangiwa vitu na vikaaminika kwamba ni kweli na si kweli.
koleka mbongo. Bakoki kotiela yo na nani na programme, bakoloba ke eloko wana esalemi mpe eza solo esalemi, mpe eza nzela oyo Satana azosalela, ekomi lokola arme ya Satana koyoki kobundisa biso.
Ogopa pesa. Na hii ni nguvu shetani anatumia. Imekuwa kama kifaa cha shetani kwa kutupiganisha. Amen. Hii pesa ni kimoja kimesababisha kijana alikuwa tajiri na anajishughulisha na mambo ya Mungu, akaenda kwa Yesu akamwambia Yesu, nifanye nini nipate uzima wa milele?
Mbongo eza mbongo oyo etikaki na garçon oyo azalaki na bozwi, ake na Yesu, epai ya Yesu, nasala nini mpo nazwa bomoi ya seko?
Eti Yesu akamwambia,
Yesu ayebisi ye,
inaandikwa
ekomami,
Usiibe, usizini, usiseme uongo.
Oyiba te, osala ekoba, oloba lokuta te.
Akamwambia vyote mimi navifanya.
Nyonso wana nasalaka, nasalela.
Yesu kweli hakubishana na yeye, akaona kweli anavifanya, lakini akamwambia kuna kitu kimoja ambacho wewe haufanye.
Yesu asolo amonaki solo asala. Eza na eloko moko osalaka te.
Inapatikana katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 17.
Soki otangi na Marko okomona yango.
Akamwambia kuna kimoja ambacho wewe unakosa.
Eza moko ozangi.
Akamwambia nenda ukauzishe mali zako zote
Kende oteka bozwi na yo nyonso.
na usizilete kwa kanisa
Koya na église te.
na usizitumie chochote, lakini uzipatie wa maskini.
Pesa babola.
Eti kijana akafikiria mali zake.
Oh, garçon wana akanisi mpona bozwi na ye.
Alipojifikiria mali yake amewaza pesa, nikiviuzisha naweza nikapata pesa ngapi? Au mimi wakati nimevinunua nimetumia pesa ngapi?
Soki nateki yango nakozwa oyo epa na ngai lisusu.
Eti kijana akasirika. Inawezekana amemkemea akamwambia, we, kwa jina la Yesu sema vingine, lakini kwenye mambo ya utajiri wangu
Garçon wana ayoka kanda. Ntango mosusu apamela ye na nkombo na Yesu. Na ngambo ya bozwi na ngai napesa nyonso.
ni vipande vyote. Kijana akakosa uzima wa milele juu ya pesa.
Oyo azanga bokonzi ya lola mpona mbongo.
Amen. Sasa juu ya pesa watu wengi wanaweza kukosa ufalme wa mbinguni.
Mpona mbongo bato bakoki kozanga bokonzi ya lola.
Kitabu cha Methali, Proverbe, Methali 22 sura 22 mstari wa 7.
Proverbe, kotanga Proverbe 22.
Methali sura 22 mstari wa 7 panasema, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Proverbe 22.
Amen. Tajiri humtawala maskini.
Mozwi akonzaka mobola.
Biblia haiseme tajiri Mkristu au tajiri muombaji.
Alobi mozwi
Inasema tajiri awe Mkristu awe mpagani, atamtawala maskini ambaye ni Mkristu au ni mpagani.
azala mokristo, azala mopagano, akokonza mobola, au azala mozwi, azala mopagano, azala mokristo.
Amen.
Amen.
Hii ni neno la Mungu.
Oyo liloba na Nzambe.
Tajiri awe mpagani au Mkristo, mpagani anaweza kumtawala Mkristo muombaji
Mozwi akoki
ambaye ni maskini.
kokonza mokristo aza mobola.
Eti naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Mpagani kama anakukopesha pesa, utakuwa mtumwa wake hata kama wewe ni Mkristo.
Soki mopagano adefisi yo mbongo, okozala moto oza nsima na ye ata oza mokristo.
Hapo hapo kitabu cha Methali sura 22 vende mstari wa pili.
Kaka wana na Proverbe 22
Mstari wa pili panasema, tajiri na masikini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Bwana amewaumba wote wawili na wanakutana.
de
Unajua wana wa Israeli wamekuwa watumwa wa mpagani Herode juu ya nini?
bana Israele bakoma
Kwa sababu walikuwa wa masikini.
mpo bazalaka
Watoto wa Mungu wa masikini, wana njaa, wakakuwa watumwa wa tajiri Herode,
baza na mbongo te, baza na nzala, bakomi nsima ya mokonzi Herode,
kwa sababu yeye ni tajiri, anawakulisha, wakawa watumwa wake.
mpo ye azala mozwi, azolesa bango,
Na hii inanishangaza sana.
bakoma ba esclave na ye.
Kwa nini tunajua sababu ya watoto wa Israeli kuwa watumwa,
Mpo nini toyebi bana Israele mpo nini bazala ba esclave?
na tunasema tunaiombea Israeli na tunajiunga na Israeli?
Mpo tozoloba ke tobondela mpo na Israele.
Sawa, siseme tusiombe, tuombe, lakini kwa nini hatulimi?
Mpo na nini? Mpo na nini
Amen. Kwa sababu tunapaswa kuwa na ile hofu.
tokoki kozala na kobanga?
Wanasema you should learn your history. Tunapaswa kujifunza historia yetu wa Kristo.
Okoki komilakisa histoire na biso bakristo.
Wenzetu wa Israeli wamekuwa watumwa kwa sababu wana njaa.
Bazala ba esclave mpo na nzala.
Sasa sisi wa Kristo kitu gani tunafanya ili Tusije tukawa watumwa wa tajiri mpagani.
Eloko nini tosalaka? Toki kosala ndenge nini mpo tozala ba esclave te ya mozwi mopagano?
Kwa nini hatulime?
Mpo na nini tozokata bilanga te?
Hamuone kwamba na sisi tunaweza tukawa watumwa wa watu wapagani?
Omoni te biso tokoki kozala ba esclave na epai ya bapagano?
Kwa sababu hiyo mbinu shetani ameitumia na ikapita vizuri kabisa, wakaenda wakawa watumwa.
Oyo nde arme Satana azosalela mpe Baisraele bazala ba esclave.
Biblia inasema hakuna jipya hapa chini ya jua.
Bible elobi ya sika eza te, oyo nyonso tozomona ezala kala.
Yote tunayoyaona yalikuwepo. Shetani anaweza kaitumia. Siku hizi watu wote wanalia kwamba kuna njaa, vyakula vimepanda bei.
Bato nyonso bazolela biloko ezomata likolo.
Hamuone kwamba tunaweza tukawa watumwa wa wapagani ambao ni watajiri, wana chakula?
Omoni ke tokoki kozala ba esclave ya bapagano baza na bozwi, baza na biloko
Hakuna jipya chini ya jua. Na kama imefanyika, Waisraeli wakakimbia juu ya njaa na ni Wakristo.
ya sika eza te. Soki esalemaki na Israeli na baza bakristo
Nakwambia inawezekana kama hatufunguke macho, tulime, tutafute vyakula, kuomba tuombe, lakini ikifika wakati kunahitajika chakula au pesa,
epa na biso ekoki kosalema soki tofungoli miso te, kata bilanga tobondela solo kobondela. Soki ekomi ntango ya ntango mbongo esengami ou bien biloko,
Mungu haangalie mwenye anaomba, Mungu anaangalia ule iko na zile pesa.
Nzambe atalaka oyo azobondela, atalaka oyo moto aza na mbongo wana.
Ndiyo maana maiti ya Yesu yalipokuwa msalabani, Yesu, watu wote wanakuja wanaangalia tu,
Ntango ebembe ya Yesu ezalaki na ekulusu, bato nyonso bazoya bazotala
aliyetoa maiti kwenye msalaba amekuwa ni tajiri.
oyo abimisa ebembe wana azalaka mozwi, azala mozwi,
Biblia inasema tajiri, haisemi Mkristo. Hatujui kwamba ilikuwa, lakini Biblia inahakikisha kwamba tajiri ambaye anaitwa ni Yosefu.
azala mozwi, azala Yosefu.
Amen. Josefu Arimatia katika kitabu cha Mahubiri,
Azala Yosefu
eti ndo ameenda akaongea na Herodi, akamwambia haya maiti yatatuharibia biashara, haya maiti yatafukuza watu hapa mjini, na kwa sababu ni tajiri,
nde akenda kosolola na Herode. O bozwi yango ekobebisa biso
neno lake likaikubaliwa, wakatoa Yesu kwenye msalaba.
commerce. Siko bamisa Yesu na ekulusu.
Amen. Ukitaka kuelewa zaidi usome kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 15 mpaka 18.
Soki olingi kocomprendre, tanga na Proverbe, Ecclésiaste 6,
Mhubiri sura ya 9 mstari wa 15 mpaka 18, utaona kwamba maskini hata ongee mambo ya busara hayakubaliki, lakini tajiri akiongea
6 15. Ata mobola asolola maloba oyo eza na sagesse, bakoki koyoka ye te.
anasikilizika, wanamsikiliza.
Me mozwi soki akosolola bakoyoka ye.
Utasoma we mwenyewe katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9
Ecclésiaste 9
sura ya 15 mstari wa 18.
15 15 18.
Kwa haraka twende katika kitabu cha Wahebrania 13 mstari wa 5.
Tokotanga Hébreu.
Wahebrania sura ya 13 mstari wa 5 panasema, musiwe na tabia ya kupenda pesa, ya kupenda fedha, muwe na radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Amen. Amen, Jordan. Mungu akubariki. Msizipende pesa, fedha.
Bolinga mbongo te.
Maana yake sio kwamba pesa ni mbaya. Tafuta pesa, lakini msizipende, msahau Mungu.
Koloba mbongo eza mabe te. Bolinga yango te, bobosana Nzambe.
Kwa sababu siku hizi kuna watu wamependa pesa, sawa zinasaidia.
Eza na bato balingi Nzambe, balingi mbongo. Solo esungaka.
Unajua kama Mungu anataka kujenga masomo hapa, ataongea na Mkristo mwa masikini, ataongea na wale watajiri, kama ni mabosi na inawezekana ni wapagani, ndio wataongea mambo ya kujenga masomo.
Soki Nzambe alingi atonga, akosolola na baoyo bazwi nde bakosolola makambo ya kotonga ekole.
Vitu vinatafuta pesa ni pesa tu. Basi Biblia lakini nasema msizipende fedha, kwa sababu Mungu amesema hamtapungukiwa.
Biblia elobi bolinga mbongo te, mpo Nzambe alobi
Mzipende, lakini msimsahau Mungu.
Bokomikitisa na eloko te.
Maana
Bosana Nzambe te.
ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18, tusome pale uone jinsi siku hizi watu wanapenda pesa.
Soki otangi na Emonisi
Kitabu cha Ufunuo sura ya 18, tuanzie mstari wa kwanza. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 18, usikie jinsi watu wanatafuta pesa.
Apocalypse
Hii ndo mbaya, kutafuta pesa sio mbaya, lakini kutafuta pesa ukamsahau Mungu ndo kitu kibaya.
18,
Amen. Biblia inasema baada ya hayo niliyaona. Hapo tunasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza. Biblia inasema baada ya kuwaona hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikangazwa kwa utukufu wake. Mstari wa pili, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo na ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafalme na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za nini?
de Solix.
Za kiburi chake. Amen. Maana yake kuko mfalme, kuko mwanamke Babuloni, Babeli.
Eza na mwasi na Babylone, Babel,
Huyu mwanamke Babeli, Biblia inasema mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usharati wake, ha? Na wafalme wa nchi wamezini na huyu mwanamke na wamefanya biashara.
bakonzi nyonso ya mboka balali na ye
Kuna biashara watu wako wanafanya ambayo si nzuri, na wapesa kweli wanazipata, lakini si pesa nzuri.
na commerce oyo bazosala eza bien te.
Na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake huyu, yeye alivyolipa kamulipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokinyang'anyisha mchanganyishieni maradufu. Amen. Turuke kidogo tuende kwenye mstari wa 9. Mstari wa 9 panasema, na hao wafalme wa nchi, sio watu wadogo, hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye, watalia na kuomboleza wauonapo moshi wa kuungua kwake. Amen. Tuendelee tusome mstari wa 10. Wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu, Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja. Watalia saa moja tu, nyuma ya saa moja tu, hao wote wanaojivuna wana pesa, wana mali ambazo ni mali chafu.
Sima ngonga moko bakolela bao bazosala fiere na mbongo oyo eza ya masumu.
Hawa watu nyuma ya saa moja watamuona Babeli anarunguzwa, watamuona amewaka moto na wataomboleza.
Sima ngonga moko kaka bakomona Babeli azozika, azozika mpe bakolela.
Amen. 11. Na hao wafanyabiashara wa nchi walia na kumuombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Bidhaa ya dhahabu, unaona vitu anauzisha huyu mtu, anauzisha na vitu vya ajabu sana. Tusome hapo, naona 12, bidhaa ya dhahabu. Huyu mwanamke ana dhahabu, ukienda kumpigia magoti ana dhahabu na fedha na kitu.
Mwasi oyo aza pe na oro, soki ozobetela ye mabolongo, aza na mbongo.
Tumeanzia 12, bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani Na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila muti wa udi na kila chombo cha pembe, na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha malimali na darasini na aliki na uvumba na maramu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni, mafuta mazuri kabisa, na unga mzuri na ngano na ng'ombe, anazo ng'ombe na kondoo anazo, na farasi na magari, iko na magari na miili iko nayo huyu mwanamke, na roho za wanadamu anazo. 14, na matunda yaliyotamaniwa na roho yako yamekuondokea, na vitu vyote vilivyo laini na vitu vya fahari vimekupotea, wala watu hawataviona tena kamwe. Hii dunia ina mambo. Huyu mwanamke ana mali, ni tajiri,
Oyo mokili eza na makambo. Oyo mwasi aza na mbongo.
lakini hizi roho za watu anazitoa wapi?
Oyo milimo ya bato azobimisa yango wapi?
Ni mfanyabiashara,
Aza moto asala commerce.
anakwambia, anakupeleka kwa ule mlima, anakuonyesha jinsi wamemfanya Yesu.
Azomema na molemo.
Anakwambia wewe ukinipa roho yako mali nakupatia, unataka nini?
Soki okopesa nga molimo na yo, nakopesa mbongo.
Hizi zote ni mali, sema unataka nini?
Oyo eza nyonso eza mbongo.
Mali tu, lakini tunabadilishana, unanipa roho yako, mali nakupatia.
Mbongo. Me tozosala échange, nga opesi nga motema na yo, nga mpe napesi.
Lakini Biblia inasema baada ya saa moja tu hizo mali zote ni bure, na wanaozichukua watalia.
Me ntango moke kaka mbongo wana eza pamba. Na bao bazozwa yango bakolela.
Hizo nguvu za giza wanaozichukua baada ya saa moja watalia.
O nguya ya molili bazozwa bakolela après une heure du temps.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Chochote kibaya hata ukikiona kina utajiri, jiepushe nacho, ni cha muda kidogo.
Nyonso ya mabe. Atozomona eza na ngonga moke.
Tafuta mali, lakini zitafute kwenye njia nzuri.
Luka mbongo. Luka yango na nzela malamu.
Amen.
Amen.
Tungeendelea kusoma hiyo chapitre yote tukaona hivi vyote vitaisha vya muda kidogo, muda kidogo sana.
Soki tolingaki totanga, me toza na ngonga moke. Toza na ngonga moke.
Roho shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena, Roho, Roho shuka tena. Roho wa Mungu ashuka tusaidie, kwa sababu tuna vita, tuna vita.
Molimo Mosantu akita asunga biso. Toza na bitumba. Toza na bitumba.
Ndiyo kweli maisha yanaweza kawa magumu,
Vie ekoki kozala makasi.
najua, naelewa, lakini angalia utajiri unautafuta kwenye njia gani?
Na ye nazo comprendre, mais tala.
Mali unazitafuta kwenye njia gani?
Bozwi ozoluka yango na nzela, bozwi ozoluka yango na nzela nini?
Na kama ungaliki na nafasi leo, pambana, kwa sababu tajiri awe masikini, awe
Soki oza na ngonga leo, bunda. Azala mozwi, azala mobola,
Mkristo, tajiri awe Mkristo au mpagani, hata kama ni mpagani, wewe utakuwa mtumwa wake na uko Mkristo,
mozwi azala mokristo, azala mopagano. Ata soki aza mopagano, yo mokristo kozala esclave na ye.
lakini tafuta mali nzuri.
Luka bozwi malamu.
Nabii Yeremia, piga baragumu, watu waokoke, waipokee Roho. Yo, piga baragumu, watu waokoke, waipokee Roho. Nabii Yeremia, oh, piga baragumu, watu waokoke, waipokee Roho. Iyo iye waipokee. Iyo Nabii Yeremia, piga baragumu, Watu waokoke waipokee Roho.
Nabii Yeremia, piga baragumu, watu waokoke waipokee Roho.
Iyo piga baragumu, watu waokoke waipokee Roho. Biblia katika kitabu cha Yohana watatu, Yohana watatu sura ni moja tu, ile ya kwanza ndo hiyo. Yohana watatu sura ya kwanza hiyo hiyo moja, mstari wa pili panasema hivi: Mupenzi. Yohana watatu sura ya kwanza ni moja tu, mstari wa pili panasema, mupenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Lakini panaongeza kama vile roho yako ifanikiwavyo. Amen.
Amen.
Fanikiwa kama vile roho yako inafanikiwa.
Ozwa bozwi lokola motema na yo ezozala na bozwi.
Usifanikiwe na mali zingine, lakini roho isifanikiwe.
Kozwa bozwi te na motema na yo eza na bozwi te.
Unapofanikiwa kwanza ni roho kwanza ifanikiwe, na mafanikio yale yale ya roho.
Soki okozwa bozwi, ebongi molimo na yo nde ebanda.
Kama vile roho hiki inafanikiwa, ndo ufanikiwe na mambo yote.
Ndenge molimo ezozwa bozwi, mpe ozwa bozwi na ndenge nyonso.
Pata mali, pata chochote, pata magari, pata hizo dhahabu, lakini
Ozwa mituka, ozwa baoro, mais
unavyopanda mfuko na roho ipande. Usipande mfuko lakini roho ishuke.
ntango ozomata poche, mais motema na yo mpe emata. Komatisa poche te, mais motema na yo ezokita.
Mpenzi, nakutakia kabisa, nenda ufanikiwe, lakini kama vile,
Bible elobi kende ozwa bozwi, mais kasi
haleluya, kama vile roho yako nayo inafanikiwa.
lokola molimo na yo mpe ezozwa bozwi.
Nenda ufanikiwe, lakini kwa sababu umefanikiwa usiache Mungu. Kwa sababu unafanikiwa usiache kuja ukanisa.
Soki ozwi bozwi, kotika Nzambe te. Soki ozwi bozwi, koboya te koya na eglise, mpo oza na bozwi.
Kwa sababu umefanikiwa usijipane roho yako, na roho yako siyo yako, ni ya Mungu.
Kopesa motema na yo te. Motema na yo eza ya yo te, eza ya Nzambe.
Eti huyu mwanamke ana roho za watu wenye wameshatoa roho ili wapate mali.
Mwasi oyo aza na mitema ya bato.
Fanikiwa, lakini jinsi unavyofanikiwa roho nayo isikose kufanikiwa.
Ozwa bozwi, molimo na yango mpe ezanga bozwi yango te.
Biblia inasema unapotafuta mali, lakini tafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
Bible elobi ntango ozoluka mbongo, me luka nano bokonzi na lola.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hivyo vingine vyote mtaviongezewa.
Luka nano bokonzi na Nzambe. Oyo nyonso ekoya nsima.
Amen. Eti mupende Mungu wako na moyo wako wote na akili yako yote.
Linga Nzambe na yo na motema na yo moko, na mayele na yo nyonso.
Yaani Mungu kwanza.
Nzambe nano.
Unapofanikiwa mu vitu vingine, roho yako kwanza nayo ifanikiwe.
Soki ozozwa bozwi na eloko mosusu, siko mpe molimo na yo mpe ezala nango na abondance.
Ikipanda konte na kiroho upande, ukue kiroho, sio ushuke, sio upotee, sio uuzishe roho.
Soki oza na bozwi mpe motema na yo emata.
Watu wa siku hizi mtu akipana roho yake ndio usiseme mama yake.
Soki moto
Watu wametoa mama yao, wametoa watoto wao juu ya mali, pesa chafu.
bato bazozwa bana, bazopesa bana, babota na bango bazopesa mpo na mbongo.
Tafuta mali, lakini unavyofanikiwa kimwili ndivyo na kiroho usikose kufanikiwa.
Luka mbongo. Soki ozozwa mbongo ya mbongo mpe molimo na yo mpe ezala na abondance.
Biblia tusome kitabu cha Mathayo, tunakaribia kumaliza. Mathayo sura ya 15, Mathayo 15 sura ya 15 mstari wa 8. Mathayo 15 mstari wa 8 panasema, 15 mstari wa 8 panasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Bato oyo bazotosanga na sikoyo motema na bango eza mosika na ngai.
Kuna watu wanaabudu Mungu sasa siku hizi.
Bato bazogumbamela,
Mtu anaweza kuwa yuko mkanisa, anaweza kuwa ni babishopu, ni waevangeliste, ni warevera, ana iko mkanisa anaabudu Mungu, lakini moyo wake, Mungu anasema mioyo yao iko mbali.
moto aza na baza bapastere, barevera, azogumbamela Nzambe, me mitema na bango eza mosika.
Yaani ni kuabudu Mungu eti wananiabudu na midomo, lakini moyo wao uko mbali sana na Mungu.
Bazogumbamela Nzambe na minoko, Me mitema na bango eza mosika na Nzambe.
Na unaona wako mkanisa wanachukua na nguvu kwa huo mwanamke Babeli, anawapa nguvu, anakupa kila kitu.
Pe ozomona bazozwa makasi na Babeli mwasi wana.
Kama unakubali kufanya biashara naye, mnabadilishana, unamupa roho yako, nakupa nguvu, nafanya miujiza kanisani.
Soki olingi kosala commerce na ye, pesa ye motema na yo, ye pe apesi na yo mbongo.
Lakini Biblia inasema hawa watu wananiabudu kwa midomo tu, lakini moyo uko mbali na mimi.
Me bango bazogumbamela na ngai na bibebu na bango, me mitema na bango eza mosika na ngai.
Panaendelea panasema, mstari wa 9 anasema nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa sababu ule mwanamke akishakupatia anakwambia nenda, lakini hii Biblia ile sehemu inasema hivi, usiisome, usiihubiri, usiifundishe.
Bazolakisa ba mibeko ya bato ya mokili. Soki oyokani na bango, bakoyebisa yo na Bible ba verset oyo okolakisa na baoyo ba verset okoki kolakisa.
Nenda kanisani, fundisha, lakini usiseme hivi, usiseme dhambi. Acha watu tu wakuwe mkanisa tu watende dhambi, wao wako wako tu.
Koloba mpona masumu te. Bato basala masumu bazalaka wana.
Biblia inasema waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo, wameagizwa na wanadamu, sio Mungu akawaagiza.
Eza Nzambe te nde azopesa bango.
Huyu mwanamke ukitaka kuagiza wewe ukuwe na kanisa kubwa, unaweza kuwa na kanisa kubwa, haishangaze na nguvu akakupa, lakini Biblia inasema hawa watu wanamwabudu Mungu na midomo yao tu na ni vya bure tu.
Ebongi ozala na eglise monene na nguya akoki kopesa. Bazogumbamela Nzambe na bibebu na bango kaka.
Basi Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 na 8. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8. Wagalatia sura ya 6 7 na 8 panasema musidanganyike, alo, musidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa sababu chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mstari wa 8, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Amen.
Amen.
Musidhihaki, musidanganyike, msikubali kudanganyika.
Bomikosa te. Bondima komikosa.
Mungu hadhihakiwi, Mungu hadanganyiki.
Nzambe aza injuste te. Nzambe amikosaka te.
Msiitike, kwa sababu chochote anachokipanda mtu, chochote anachofanya mtu ni mbegu.
Kondima te. Nyonso moto alonaka. Nyonso moto alonaka eza mbuma.
Amen. Chochote unafanya ni mbegu unapanda, na hiyo mbegu unayopanda ndo utavuna.
Nyonso ozosala eza mbuma.
Kama unaima maembe utavuna maembe, kama ni avoka utavuna avoka.
Na mbuma wana ozolona okobuka. Soki eza avocat, nyonso ozolona okobuka.
Chochote unachokipanda ndicho utakachokivuna.
Okobuka.
Msidanganyike. Mungu hawezi kudanganyika. Mungu ana akili, Mungu anatuona.
Komikosa te. Nzambe akoki komikosa te.
Tusije tukasahau au tujipe moyo, Mungu hanione.
Toki koya komikosa komibosana te. Koloba ke Nzambe azomona ngai te.
Oh, Mungu hawezi kudhihakiwi.
Nzambe amikosaka te.
Amen.
Basakana na Nzambe te.
Chochote apandacho mtu, chochote kama ni chenye unawaza unapanda, ni mbegu, utavuna hicho hicho.
Oyo nyonso moto alona, nyonso moto alona, nyonso ozokanisa eza mbuma ozolona.
Kama unawazia chochote unachokipanda, ndo hicho ndicho utakachokivuna.
Soki ozokanisa mutu, nyonso okolona yango.
Kama ni chochote, kama ni salamu unapatia mtu, unamwambia yeye ana jambo, hiyo hiyo na wewe utaivuna.
Soki ozopesa mutu mbote, okolona, ozolona, okobuka.
Hiyo mbegu yenye unalima hiyo, ukiipanda ndo hiyo.
Soki oloni, okobuka.
Sasa swali, wewe unalima nini? Unapanda nini? Mbegu gani unayoipanda?
Siko mbuma nini ozolona?
Mbegu gani unayoipanda? Kwa sababu chochote, hata kakitu kadogo wewe unafanya, hata kama ni venye unawaza, hata kama ni venye unafanya, kama chochote unachokipanda ndicho utakachokivuna.
Mbuma nini ozolona? Ata ozokanisa, ata nyonso ozolona,
Usidanganyike, Mungu hawezi
komikosa te.
hadhihakiwi. Mstari wa 8 panasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili atavuna katika mwili, lakini na atavuna uharibifu.
Oyo aloni na nzoto na ye, akolona na nzoto, akolona bobebi.
Lakini anayepanda Kwa kiroho,
Oyo azolona na molimo,
huyu naye kwenye mambo ya roho atavuna uzima wa milele.
na makambo ya molimo,
Sasa wewe unapanda wapi?
akobuka bomoi ya seko. Yo ozolona
Mbegu zako unazipanda kwenye mlima gani? Mlima wa mwili au mlima wa roho? Kwa sababu kwenye mlima wa mwili sasa ukipanda pale
sikoyo mbuma na yo ozolona ngo na ngomba nini?
katika mwili utavuna, kwenye mambo ya roho utavuna uzima wa milele, lakini kwenye mwili ni uharibifu.
Soki oloni na molimo okobuka bomoi ya seko. Soki oloni na nzoto
Amen. Mungu atusaidie. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 2. Ufunuo, Révélation 20 22. Révélation 22, chapitre 22 verset 12. Ufunuo 22:12 panasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Amen. Na naja upesi
Je viens bientôt.
na ujira wangu ni pamoja nami ni kumulipa kila mtu.
Na salaire na nga eza na kati.
Maana kunapopanda na ile ni kazi Mungu atakulipa kulingana na kazi unayoifanya.
Soki ozolona eza mosala wana Nzambe akozongisa yo.
Kuna watu wamejua kwamba kwenye ufalme wa Mungu kila kitu ni zawadi, ni neema, ni sadaka tu, ni faida tu, lakini kuna malipo ya kazi mtu anayoifanya.
Okanisa na mosala na Nzambe nyonso eza salaire ezali ya mosala oyo kosala. Okobuka nyonso okolona.
Utalipwa kulingana na jinsi umelima.
Okobuka na ndenge olonaki.
Marko 8:36. Marko 8 mstari wa 36 panasema, kwa kuwa itamfaidia nini mtu, itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Mtu atafaidika nini?
Litomba nini?
Manake kuna biashara unaweza ukapoteza nafsi yako, ukaipana nafsi, lakini vitu vyote vya dunia ukapewa.
Eza commerce okoki kobungisa motema na yo. Na biloko nyonso ya mokili nyonso okopesa ekozwa.
Hiyo biashara ipo ya mwanamke Babeli. Unatoa nafsi yako, unapata vyote vya dunia, lakini faida iko wapi?
Obimisi molimo na yo, ozwi nyonso ya mokili. Siko litomba eza wapi?
Kupata vitu vyote vya dunia ukakosa nafsi yako, ukapana nafsi yako.
Kozwa nyonso ya mokili, opesi motema na yo.
Tumalizie kitabu cha mwisho ni Ufunuo 14 mstari wa 13. Ufunuo, hapa ndo tunamalizia Ufunuo 14 mstari wa 13. Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika. Haleluya. Nikaisikia inasema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu lini? Tangu sasa. Andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Eti naam, nasema, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Amen.
Amen.
Heri wanaokufa
Esengo na oyo bazokufa na kati ya Nkolo,
wafao katika Bwana, kwa sababu wanaenda kupumzika.
mpo bakei kopema.
Hao watu wanaenda kupumzika, japokuwa wamekufa, wakienda wanaenda kupumzika, matendo yao yanawafuata, wanaenda pazuri.
Bato oyo bakei kopema, bakei kopema, misala na bango ezolanda bango, bakei esika malamu.
Baba niongoze, Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Oh, nimalize mwendo wangu salama. Baba Baba niongoze, Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Oh, nimalize mwendo salama. Oh, tumalize mwendo salama. Kina mama mumalize mwendo salama. Kina baba wamalize mwendo salama. Na watoto wamalize mwendo salama. Sisi zote tumalize mwendo salama. Oh, Baba niongoze, Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Oh, nimalize mwendo salama. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa jioni ya leo, tunakushukuru kwa neno hili, tunakushukuru kwa sababu yaliyofunikwa umeyafunulia watoto wako, na tunashukuru Mungu, tunashukuru na Roho wa Mungu kwa kuwa nasi na kuendelea kufanya kazi hata kwa wenye wako kanisani na wale ambao wataangalia mahubiri yao kwenye YouTube. Kila mtu abarikiwe, kila mtu ajenge kiroho. Mahubiri haya, neno hili liwe neno la kubadilisha maisha ya watu. Naombea watu wote dunia nzima, tupe Mungu kumaliza salama. Chunguza mwenendo wetu, chunguza kusimama na kukaa kwetu, chunguza kulala kwetu Mungu, chunguza mawazo yetu, fikira zetu Mungu, matendo yetu, tusije tukakosa ufalme wa mbinguni. Tupe uzima wa milele, tusamehe dhambi zote tuliyofanya, futa majina yetu katika kitabu cha kifo na mauti, majina yetu yaandike katika kitabu cha uzima wa milele tangia sasa, na uondoe tamaa yote ambayo inaweza kusababisha tupande mfuko lakini tushuke kiroho. Hakuna faida ya kupata vyote vya hapa duniani lakini tupoteze nafsi zetu. Zilinde, zilinde Mungu, kama vile milima inavyolinda Yeriko, ndivyo ulinde mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu.
Biblia imekutambulisha kama Mungu mwenye rehema ambaye moyo wake haufurahii mateso ya wanadamu, wala yeye hapendezwi na huzuni zetu.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini, amen.
Ni kwa neema yako tu ya kwamba hatuangamii, maana rehema zako ni mpya kwetu kila itwapo leo.
Mungu awabariki.
Wewe Baba,
Yesu,
oh,
tutosheleze
Uwe kila kitu kwangu, uwe kila kitu, uwe kila kitu kwangu Yesu, nitosheleze.
uwe kila kitu kwangu. Oh Baba, uwe kila kitu, nifute machozi, ninachekwa sana sababu sina
Uwe kila kitu kwangu, uwe kila kitu, uwe kila
Yawe.
watoto. We Baba, Baba,
kitu kwangu Yesu, nitosheleze.
uwe kila kitu, unipe kazi, uwe kila kitu, uwe Baba, uwe kila kitu.
Uwe, uwe, uwe kila kitu, Yesu, uwe kila kitu, uwe Baba, nitosheleze. Uwe, uwe, uwe kila kitu, Yesu, uwe kila kitu, uwe Baba, nitosheleze.
Oh Baba, nanyanyaswa na nyumba za kupanga. Oh Baba,
Nimeokoka nikafukuzwa, Yesu uwe kila kitu.
fukuzwa, uwe kila kitu, tena wananicheka,
Marafiki wamenikimbia foni, nitosheleze. Maisha yameenda kombo, Baba uwe kila kitu.
yameharibika, uwe kila kitu
Kila nachokishika hakishikiki, nitosheleze.
Baba,
Baba uwe kila kitu kwangu, Yesu uwe tumaini,
uwe kila kitu, uwe kimbilio,
uwe Baba, nitosheleze.
uwe Baba,
Uwe kila kitu kwangu, uwe kila kitu, uwe kila kitu kwangu Yesu, nitosheleze.
uwe kila kitu, uwe mavazi, uwe chakula, uwe Yesu Baba, uwe furaha yangu wakati wa kudhikika kwangu, wewe Baba, Baba, uwe amani, uwe, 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 uwe Baba, oh Baba,
Uwe kila kitu kwangu, uwe kila kitu, uwe kila kitu kwangu Yesu, nitosheleze. Uwe, uwe, uwe kila kitu, Yesu, uwe kila kitu, uwe Baba, nitosheleze. Uwe, uwe, uwe kila kitu, Yesu, uwe kila kitu, uwe Baba, nitosheleze.
uwe amani ya ndoa yangu Baba, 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 yaone machozi ya ndoa yangu.
Ukiwa kila kitu kwetu, hatutakuwa na muda wa kunung'unika.
Na uchungu, maana wewe utakuwa tumaini, tegemeo. Tutosheleze Baba, hawa wamekuwa yatima, Yesu uwe kila kitu, huyu amekuwa mjane, tosheleze.
Uwe kila kitu. Oh Baba, Wasaidie.
Yule amekimbiwa na mke, huyu kamutimua mume.
Hana msaada.
Baba, Baba, watosheleze.
Baba, Watosheleze.
Huyu ameumizwa na mahusiano, Baba uwe kila kitu.
Hana msaada.
Nimefukuzwa kazini kwa hila, tosheleze.
Oh Baba, Mungu wa haki, uwe kila kitu Baba, kimbilio la wanyonge, tegemeo la wasiojiweza.
Uwe kila kitu, uwe kila kitu, kila kitu
Nitosheleze.
Uwe kila kitu uwe kila kitu, Uwe kila kitu
Baba, nina kiu mimi, mbona sina msaada tena? Uwe kila kitu kwangu. Oh.
Uwe, uwe, uwe Yesu uwe kila
Dunia naona giza, wala sina msaada. Uwe, uwe Baba, uwe Baba, uwe kila kitu, uwe kila kitu Baba.
uwe, uwe, uwe Yesu uwe
Nijapokosa pesa, nijapokosa kazi, wewe uwe kazi kwangu.
Wewe ni pendo, nikikumbatiwa na pendo lako, wanadamu wakinichukia nitatosheka. Nitosheleze, nitosheleze. Kazi ni nini Jehova? Kwenye kazi nako kuna majuto. Watazame watumishi wako, Yawe uwe kila kitu, Baba, Baba.
Watazame Uwe kila kitu. Wengine wana makanisa vijijini hawana mishahara,
Huduma imekuwa ngumu kwao.
Wanateseka.
Yawe uwe kila kitu, Yawe,
Washirika watatu. We Yesu uwe kila kitu kwao.
Watosheleze.
Oh,
Baba kuwa kila kitu kwetu, Yehova kuwa kila kitu, tumaini, kimbilio, Tosheleze.
wasaidie. Wanaifanya kazi yako kwa moyo.
Uwe kila kitu, uwe kila kitu, uwe kila kitu kwangu, uwe kila kitu, uwe kila kitu, uwe kila kitu,
Uwe kila kitu Baba, Baba uwe kila kitu, Uwe kila kitu Baba, mimi ninakutazama, uwe kila kitu Baba,
uwe, uwe, uwe Yesu uwe kila kitu.
uwe kila kitu kwa watoto wangu. Bwana, watoto wangu wamekuwa machozi kila siku kwangu. Oh Baba,
uwe, uwe, uwe kila kitu, Yesu uwe kila kitu,
oh Baba, oh Baba, uwe Baba,
uwe kila kitu kwangu, uwe kila kitu, uwe kila kitu kwangu, Yesu,
wakati wa kuchoka unitie Oh Yesu, oh,
uwe kila kitu kwangu, uwe kila kitu, uwe kila
usinipungukie, usiniache.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Uwe kila kitu wakati wa kudai haki yangu, nikuone Baba.
Uwe, uwe, uwe kila kitu, Yesu uwe kila kitu,
Uwe kila kitu, nainua maisha yangu mikononi mwako. Oh Baba,
Tosheleza watu ambao wamefungwa kwa hila. Sio kwamba wote walioko magerezani wamefanya uovu. Watosheleze Baba.